Ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Al-An'am, bado tupo. Darsa iliyopita tulisimama aya nambari 146, leo tunaondoka 147. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa in kadhabuka faqul rabbukum dhur rahma. Fa in kadhabuka, Muhammadi, Mayahudi wakifikia pahala wakikukadhibisha, fakul, basi waambie, rabbukum dhur rahma, Mola wenu ni mwenye rehema tena wasia, rehema zake ni pana sana. Lakini pia wala yuraddu basuhu, na hairejeshwi adhabu yake, anil qaumil mujrimina, kwa watu waovu. Fa in kadhabuka, ikiwa watakukadhibisha. Huku nyuma kama tuna kumbukumbu, aya zilizungumzia Mayahudi waliokuwa wamejiharamishia baadhi ya mambo ambayo Allah hajayaharamisha na kuhalalisha mambo ambayo Allah hajayahalalisha. Kwa hiyo anasema fa in kadhabuka, iwapo wataendelea kukubishia wakakukadhibisha, basi fakul, waambie, rabbukum dhu rahmatil wasi'a, Mola wenu ana rehema kubwa sana. Hii ni kuwafanya warudi kwa Mola wao, yaani wanapewa matumaini kwamba wakikukadhibisha basi waambie Mola wao ni mwenye rehema pana, manake anaweza atawasamehe. Hii ni kuwapa matumaini. Fakul, waambie, rabbukum dhu rahmatil wasi'a, Mola wenu ni mwenye rehema zilizokuwa pana sana. Lakini pia wala yuraddu basuhu, na hairejeshwi adhabu yake, anil qaumil mujrimina, kwa watu waovu. Fa in kadhabuka ayuha rasul, wakikukadhibisha ewe mtume, walam yusaddiqu bima ji'ta bi, na wakawa hawakusadiki yale uliyokuja nayo, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, fakul targhiban lahum, waambie kwa kuwashajiisha wao, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, waambie hivyo Mola wenu ni mwenye rehema zilizokuwa pana. Wa min rahmatihi bikum, na miongoni mwa rehema zake kwenu, imahaluhu lakum, kule kukupuruzieni kwamba mnamuasi na bado hajakukamateni, yani bado anakupururieni. Hiyo inaonyesha rehema zake pia. Kama hana rehema, basi mulipofanya maudhi pale pale ingepiga kitu. Lakini kwamba mnamuudhi, mnaharamisha mambo ambayo hajaharamisha, mnahalalisha ambayo hajahalalisha, tena mnamsingizia yeye kwamba kafanya hivyo, na bado anakuacheni mnaishi kwenye sayari hii kwa salama kabisa, mnapata riziki kama kawaida, mnaendelea kuishi kwa amani kabisa. Hii ni dalili ya miongoni mwa hizo rehema zake kwenu. Imhaluhu lakum wa adami muajilatihi lakum, na kule kutokukuharakishieni nyinyi bila adhabi, kukuadhibuni. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba rehema zake ni kubwa. Wa qul lahum tahziran, lakini pia waambie na wao katika tahdhiran, kwa kuwahadharisha. Lahum, wao waambie, inna adhabahu, hakika adhabu yake, la yuraddu anil qaumi alladhina, hairejeshwi kwa watu ambao yartakibuna almaasi wal atham, wanaoparamia maasi na madhambi, adhabu hairudishi kwa watu kama hao. Sayakulu alladhina ashraku, watakwambia, watasema wale waliokufuru, lau shaa Allah, watasema hivi, lau Allah ingetaka tusimshirikishe, ma ashrakna, tusingemshirikisha, lakini naonekana anataka hivi tufanye hivi. Wala abauna, wala wazazi wetu wasingemshirikisha, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote, lakini inaonekana anataka. Kadhalika, hivi hivi, kadhaba alladhina min qablihim, ndivyo walivyokadhibisha waliopita kabla yao, hata dhaku ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu. Qul, waambie, hal indakum min ilmi, Je, mnao elimu, mna ujuzi wowote, mna hoja yoyote inayoonyesha kwamba Allah anataka hivyo? Fatukhrijuhu lana, mtutolee sisi. In tattabi'una, hamna mfuatacho nini, illa dhanna, isipokuwa mnafuata dhana tu, mnadhani dhani. Wa in antum, na hamkuwa nyinyi, illa takhrusuna, ila kazi yenu ni kuzua tu basi. Sayakulu alladhina ashraku, watasema kukwambia we Muhammadi wale waliomshirikisha Mola wao, lau shaa Allahu, lau Allah engetaka tusimshirikishe, ma asharakna, tusingemshirikisha sisi, wala abauna, wala wazazi wetu wasingemshirikisha, wala haramna min shay'in, wala tusingeharamisha chochote. Kadhalika, kama hivi au hivi hivi, kadhaba, ndivyo alivyokadhibisha alladhina min qablihim, waliopita kabla yao, hatta dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu. Qul, waambie, hal indakum min ilmi, je, mnao ujuzi wowote unayoonyesha haya msemayo? Fatukhrijuhu lana, mkatutolea sisi elimu hiyo inayosema hivyo. In tattabi'una, hamuna mfuatacho, illa dhanna, illa dhanna. Wa in antum, na hamkuwa nyinyi, illa takhrusuna, isipokuwa zenu ni kuzua tu basi. Sayakulu almushrikuna, watasema washirikina makafiri, muhtajina bimashiatihi, bimashiatillah, watasema kwa kutolea hoja matakwa ya Allah, mashia ya Allah, matakwa yake, wa qadarihi, na wataingia kwenye qadari za Allah, ala sihhati, kuonyeshea usahihi, ishrakuhum, ya shiriki zao, billahi, kumshirikisha Allah. Ndio watasema hivi, lau shaa Allahu, lau engetaka Allah, la nushrika, tusingemshirikisha, nahnu sisi, wala abauna billah, wala wazazi wetu wasingemshirikisha Allah. Lamma ashrakna bihi, pale tulipomshirikisha, asingetaka tusingemshirikisha, lakini kataka. Walau shaa Allahu alla nuharrima, na lau Allah engetaka tusiharamishe, ma haramnahu, yale tuliyoharamisha, ala anfusina, tusingejiharamishi kidola tuliyoharamisha, ala anfusina, kujiharamishia sisi wenyewe, lama haramnahu, tusingeyaharamisha. Wa mibithli hujjatihim, na kwa mfano wa kama hoja zao hizi, addahidha, lizokuwa batili, kadhaba alladhina, walikadhibisha wale ambao min qablihim, waliopita kabla yao, birusulihim, kuwakadhibisha mitume wao, kailina, wakiwa wanasema kama wao, lau shaa Allahu, lau engetaka Allah, alla nukadhiba bihim, tusingemkadhibisha sisi, lama kadhabna bihim, tusingemkadhibisha sisi. Wastamarru ala hadha altakdhibi, na wakaendelea na ukadhibishaji huu. Wastamarru, na wakaendelea ala hadha takdhibi, juu ya ukadhibishaji huu waliuendelea nao, hatta dhaqu adhabana, mpaka wakaonja adhabu yetu, alladhi, ambayo anzalnahu alaihim, tulioiteremsha kwao. Kul, waambie Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, lihaulai almushrikina, waambie makafiri hawa, hal indakum min dalili, je, mnayo dalili yoyote, yadullu ala anna Allaha radhiya minkum, inayoonyeshia kwamba Allah amekuridhieni na shiriki zenu hizi, antushiriku bihi, ya kwamba mumshirikishe, wa antuhalilu, na kwamba muhalalishe, ma haramahu, walichokiharamisha, wa tuharimu, na muharamishe, ma ahallahu, walichokihalalisha. Ipo dalili hiyo? Famujarradi ukui dhalika minkum, kwa kule kutokea tu kwenu maneno hayo, laisa dalila, haijaonyesha kuwa ni dalili kwa kujisemea tu kwamba Allah asingetaka tusingefanya hivi, haijawa dalili ala ridhahu ankum, kwamba eti inaonyesha dalili ya kuridhika kwake kukuridhieni nyinyi kufuru zenu. Innakum la tattabi'una fi dhalika illa dhann, hakika nyinyi hamuna mfuatalo katika hayo ila mnafata dhana tu. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, na hakika dhanna haisaidii katika haki lolote lile. Wama antum illa takdhibuna, na hamkuwa nyinyi ila kazi yenu ni kukadhibisha tu. Kul, waambie Muhammad, falillahi alhujjatul baligha, nyinyi kama hoja hamna, basi falillahi Allah subhanahu wa ta'ala alhujjatul baligha, yeye ndio mwenye hoja iliyokuwa qati'a, hujjatun baligha, hoja madhubuti sana. Falau shaa Allah engetaka la hadakum ajmaina, engekuongoeni nyote.
Qul, waambie, falillahi alhujjatul baligha, Allah ana hoja iliyokuwa kubwa sana, kali sana, hoja ya nguvu sana. Falau shaa, lau engetaka, lahadakum ajmaina, engekuongoeni nyote mkawa kama malaika vile. Qul, waambie, ayuha rasul, wewe mtume, lilmushrikina, waambie makafiri, in lam takun lakum hijaju, ikiwa nyinyi hoja hamuna, illa hadhihi alhijaj, isipokuwa hii mineno tu alwahia iliyokuwa dhaifu, fa inna lillahi alhujjatu alqati'a, hakika Allah ana hoja ya nguvu, allati tanqati'u indaha ma'adhirikum, hoja ambazo tanqati'u indaha, zinakatika kwenye hoja hizo, maadhirikum, hizi nyudhuru zenu mtoazo, allati taqdimunaha, ambazo nyudhuru hizo mnazitoa nyinyi, watubtilu biha shubahakum, na hoja ambazo zinabatilisha shubuha zenu, allati tataallaquna biha, ambazo mnazishikilia hoja hizo. Falau shaa Allahu, ingetaka Allah, tawfiqikum, kukuwafikisheni, jamia lilhaqi, kwenye haki, ayuha mushrikuna, nyie makafiri, la wafakakum lahu, basi engekuwafikisheni kwenye kheri. Lakini hakutaka, kataka mchague wenyewe, kakupeni khiari. Qul, waambie Muhammadi, halumma shuhadaakum, waleteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna, wale ambao wameshuhudia, anna Allah harrama hadha, ya kwamba Allah ameharamisha haya. Saiba, bahira, tulipita huku nyuma Kuna wanyama wale wanasema kwamba kaharamisha Allah. Basi waambie halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu, alladhina, ambao yashhaduna, walioshuhudia, anna Allah harrama hadha, ya kwamba Allah ameharamisha haya. Fa in shahidu, Muhammad, wakitoa ushahidi huo wa mineno tu, hawana ushahidi wa hoja kwelikweli, fala tashhad, usikubali ushahidi wao, mao pamoja na wao. Wala tattabi ahwa alladhina kadhabu, wala usifuate matamanio ya wale waliomkadhibisha, biayatina, waliokadhibisha aya zetu, walladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale wasioamini akhira, wa hum, na wao, birabbihim yaadiluna, mola wao wanamlinganisha na visanamu vyao. Yani Allah wanamuweka sawa sawa na sanamu zao, kama tulivyopita nyuma, ikiwa wana shamba lao wanaligawa sehemu hii ya Allah, hii ya waungu wao. Ikiwa chochote zile wanagawa hii ya Allah, hii ya waungu wao. Yani Allah na waungu wao wanafanya sawa sawa, yaadilun. Kul Muhammad, waambie, halumma shuhadaakum, waleteni mashahidi wenu alladhina, ambao yashhaduna, wale wanaothibitisha, ambao wanashuhudia, anna Allah harrama hadha, ya kwamba Allah ameharamisha haya mlioharamisha nyinyi. Fa in shahidu, wakitoa ushahidi wa upumbavu upumbavu, fala tashhad, usikubali ushahidi huo, mao pamoja na wao. Wala tattabi ahwaa, na usikubali kufuata matamanio na mapenzi, alladhina, ya watu ambao kadhabu biayatina, wenye kukadhibisha aya zetu, walladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale wasioamini akhira, wa hum birabbihim yaadiluna, na wao mola wao wanamlinganisha na visanamu vyao na waungu wao. Qul, waambie Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, lihaulai almushrikina, kuambia hawa makafiri, alladhina yuharrimuna ma ahalla Allah, ambao wanaharamisha aliyohalalisha Allah, wayaddauna, na wakadai, anna Allah huwa alladhi haramahu, kwamba Allah ndiye aliyeharamisha. Waambie hivi, uhudhuru shuhudakum, hudhurisheni, waleteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna, ambao wanashuhudia, anna Allah harrama hadhihi alashya, kwamba Allah ameharamisha mambo haya, allati haramtumuha, ambao nyinyi mmeyaharamisha. Fa in shahidu bighairi ilmi, wakikutolea ushahidi ambao si wa kielimu, ala anna Allah harrama, ya kwamba Allah ameharamisha, fala tusaddiquhum, usiwasadiki, ayuha rasulu, ewe mtume, fi shahadatihim, usiwasadiki katika ushahidi wao. Kwa nini? Liannaha shahadatu zur, kwa sababu itakuwa ni ushahidi wa uongo. Wala tattabi ahwa alladhina, na usifuate matamanio ya wale ambao yuhakimuna ahwaahum, ambao wanafanya mahakimu hawa zao, Yuhakimuna ahwaahum, ambao wao wanahukumiwa na hawa zao, matamanio yao yanavyohukumu ndio wanavyofuata wao. Hao usiwafuate matamanio yao. Fakad kadhabu biayatina, kwa sababu wameshakadhibisha aya zetu. Hina haramu ma ahalla Allahu lahum, pale walipoharamisha aliyoyahalalisha Allah tayari wameshakadhibisha. Wala tattabi alladhina la yu'minuna bil akhirah, wala usifuate wale wasioamini akhira. Wa hum bi rabbihim yushrikuna, na wao kwa Mola wao wakiwa wanamshirikisha. Fayusawuna bihi ghairahu, yani wanamuona kama ni sawasawa tu na wale wengine. Wa kaifa yutabau man hadha maslakahu ma'a rabbih, atafuatwa vipi? Wa kaifa yutabau, vipi afuatwe mtu man ambaye hadha maslakahu, haya ndiyo mapito yake apitayo, maa rabbihi, pamoja na Mola wake, kwamba yeye na Mola wake na viungu anaviona sawa sawa. Huyu anafuatwaje? Hafai kufuatwa mtu kama huyo. Qul, waambie tena Muhammad, taalau, hebu njoni basi, atlu, nikusomeeni ma yale ambayo harrama rabbukum alaikum, aliyokuharamishieni Mola wenu kwenu. Maana nyie mnajiharamishia haramishia vitu ambavyo Allah hajaharamisha. Sasa njoni nikusomeeni yale mambo ambayo Allah ameyaharamisha na mwayafanya baya lenyewe. Haya ambayo hajaharamisha ndio hamuyafanyi. Kul, njoni, waambie Muhammad, taalau, njoni, atlu, niwasomee mambo ambayo harrama rabbukum alaikum, aliyoharamisha Mola wenu kwenu. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, musimshirikishe chochote na nyinyi mwamshirikisha. La kwanza hilo. Nyinyi si mnataka aliyoharamisha Allah, basi hilo la kwanza, alla tushriku bihi shay'a, kwamba musimshirikishe Allah na kitu chochote. Shay'an imekuja kwa nakira, chochote kile. Wabilwalidaini, na la pili, na wazazi wawili, ihsana, muwafanyie wema. La tatu, wala taktulu auladakum, wala musiuwe wazazi wenu, watoto wenu. Wala taktulu auladakum, musiuwe wenenu na nyie mnaua. Min imlaki, eti kwa sababu ya kuogopa ukame, njaa. Wala taktulu auladakum min imlaki, musiwaue watoto wenu min imlaki, kwa kuogopa njaa. Maisha gani haya? Mie nawezaje watoto wawili weshantosha? Msiuwe na mnaua. Nahnu narzukukum, hakika sisi tunakuruzukuni nyinyi, wa iyahum, na wao. Usijione wewe katika nyumba kwamba kwa ndio baba waleta vyakula ukaona ndio vyakula waleta wewe. Hapana, Allah asema sisi ndio twakuruzukuni nyinyi mababa na wao pamoja. Kuna baadhi ya aya Allah amemtanguliza watoto, narzukuhum wa iyakum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, kuonyesha kwamba wakati nyingine nyinyi inawezekana hata hamstahiki kupata riziki, lakini mwaponea wao. Ndio ile mgeni awie mwenyeji apone. Naruzukuhum wa iyyakum, twawaruzuku wao na nyinyi. Kwa hiyo haina haja ya kuwaua bure kwa sababu ya kuogopa ufakiri yetu, waleta wewe. Wala takrabu alfawahisha, jengine hamutakiwi, musikurubie mambo machafu. Haikusema Allah akakusema msifanye, kasema wala takrabu, musikurubie, kwa sababu fawahisha unapoikurubia kujiepusha nayo ni shida. Usisogelee kabisa, kwa maana zile mikadimati zake zile, basi kaa nazo mbali. Wala takrabu alfawahisha, msikurubie mambo machafu kama vile zinaa na mengineyo. Ma dhahara minha, yale yaliyokuwa waziwazi katika hayo, wa ma batana, na yaliyojificha ya ndani, yote msikurubie. Wala taktulu nafsa, wala musiue nafsi allati, ambayo harrama Allahu, aliyoharamisha Allah kuuliwa, illa bilhaqi, isipokuwa ikiuliwa iuliwe kwa haki. Haki ni vipi? Imeua, kaua tena makusudi ndio yauliwe, au amezini hali ya kuwa ni muhsin, hapo itabidi auliwe. Au ameritadi kapelekeshewa, katakiwa kutubia hakutaka, hapo ni haki kuuawa. Kinyume na hivyo hakuna, msiuwe nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ambazo Allah kaharamisha kuuawa ila ziuawe kwa haki. Dhalikum, hayo kwenu, wasakum bihi, anakuhusieni Allah kwa hayo, la'allakum taakiluna, ili mupate kuelewa, muwe na akili mfahamu. Kul, waambie, taala, njoni nyinyi, atlu ma harrama rabbukum, nikusomeeni aliyoyaharamisha Mola wenu, alaikum, juu yenu. La kwanza, alla tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe na chochote. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema.
Wala taktulu auladakum, wala musiwaue watoto wenu, min imlaki, kwa sababu ya njaa, ufakiri. Nahnu narzukukum, sisi twakuruzukuni nyinyi, wa iyahum, na wao. Wala takrabu alfawahisha, wala msikurubie machafu, ma dhahara minha, yale yaliyokuwa waziwazi katika hayo, wa ma batana, na yaliyojificha. Wala taktulu nafsa, wala musiue nafsi allati, ambazo harrama Allahu, alizoharamisha Allah kuuliwa, illa bilhaqi, isipokuwa ikiuliwa iuliwe kwa haki. Dhalikum wasakum bihi, hayo anakuhusieni Allah kwa hayo, la'allakum ta'qiluna, ili mupate kuelewa. Kul ayuha rasul, sema we mtume, linnasi, waambie watu hivi, taalau akrau alaikum, njoni nikusomeeni ma haramahu Allahu, aliyoharamisha Allah. Harama alaikum an tushriku bi shay, ameharamisha kwenu kuto kumshirikisha, msimshirikishe chochote, min makhlukati, katika viumbe vyake. Wa an ta'aqu abaakum, pia ameharamisha kwenu an ta'aqu abaakum, kuwaasi na kuwapiga vita wazazi wenu. Bali yajibu alaikum, bali kinachokuwajibikieni nyinyi alihsana ilaihim, ni kuwafanyia ihsani wazazi hao. Wa an taktulu auladakum, na pia musiue watoto wenu, bisababi alfaqri, kwa sababu ya ufakiri. Kama kana yafalu ahlul jahiliya, kama walivyokuwa wakifanya watu wa kijahili. Nahnu narzukukum wa narzukuhum, sisi twakuruzukuni nyinyi na tuwaruzuku wao. Wa harrama, na pia ameharamisha an takrabu alfawahisha, kusogelea na kukurubia machafu, ma uulina minha, yale yaliyokuwa yametangazwa wazi, wa ma usirra bihi, na yale yaliyofichwa. Wa an taktulu nafsa, na pia musiue nafsi lati ambazo harama Allahu katlaha, ambazo Allah ameharamisha kuuawa hizo, illa bilhaqi, ila zikiuawa ziuawe kwa haki. Kazina, ziuawe kama vile amezini, baada al-ihsani, na baada ya kuwa yalishakuwa muhsin, kishaoa kishaolewa. Waridda, au aliritadi, baada al-islami, baada ya kuwa alikuwa ni Muislamu. Dhalikum almadhkuru, hayo yaliyotajwa, wasakum bihi, anakuhusieni kwa hayo, la'allakum ta'qiluna, ili mpate kuelewa, anillahi, kumuelewa Allah, awamirihi, muelewe amri zake, wa nawahihi, na makatazo yake. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida mbili tatu katika aya hizi zilizosoma. Kwanza kabisa, alhadharu min aljaraim, aya zimetuhadharisha min aljaraim, kufanya makosa, jarima, makosa almusila, makosa ambayo yanaweza yakamfikisha mtu libasillahi, kupata adhabu ya Allah. Tumetahadharishwa na makosa ambayo yanampelekea mtu kupata basillah. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu la yuraddu basuhu, hairejeshwi adhabu yake Allah anil qaumi almujrimina, kwa watu waovu, idha aradahu, pale Allah akitaka kuwaletea adhabu. Pili, ihtijaji bil qadha, kule kutoa hoja kwa kutumia kadhaa za Allah wal qadar, na qadar za Allah. Pale sema sijui Mungu angetaka tusingefanya hivi, maana yake wanatumia qudra Allah, mashiati Allah. Baada an u'ta Allah, baada an a'ta Allah ta'ala, yani kutoa hoja kwa kutumia kadhia, maamuzi ya Allah na kadari zake Allah. Baada an a'ta Allahu, baada ya kushakuwapa Allah Taala mtukufu kila makhluki, kila kiumbe kumpa kudrahu, uwezo wake, wa iradata, na kumpa matakwa yake, yatamakkanu bihima, ambayo yanamuwezesha matakwa hayo, min fi'li ma kullifa bihi, kufanya kitendo alichokalifishwa nacho. Basi kutolea hoja mashia hayo, kudra hizo, ukatolea hoja wakati Allah ameshampa kila kiumbe uwezo wake wa kuchagua, ni dhulmun mahdhu, hiyo ni dhulma tu moja kwa moja. Wa inadun sarfu, na inadi inayotumika hapo, bas jeuri. Dallat alayatu, zimeonyeshea aya ala annahu bihasbi aqli alabdi, ya kwamba kwa mujibu wa akili ya mja, yakunu qiyamuhu, ndivyo itakavyokuwa usimamiaji wake, bima amara Allahu bihi, kuyasimamia yale aliyoamrisha Allah. Allah aliyoamrisha kila mmoja atayasimamia kwa mujibu wa akili yake. Huyu ana akili ndogo, usimamizi wake mdogo mdogo. Huyu ana akili kubwa, atasimamia sana. Ndivyo inavyoonekana. Lakini mwisho kabisa, annahyu an qurbani alfawahish, aya zimekataza kukurubia machafu.
Hii ni ablaghu, yani hili ni katazo lililokuwa kubwa zaidi minan nahyi an mujarradi fi'liha, kuliko ingekatazwa kufanya. Yani ingesema wala taf'alul fawahisha, msifanye machafu, ingekuwa kidogo katazo halina nguvu kuliko wala takrabul fawahisha. Yani imekatazwa kukaribia, sio kulifanya, kuonyesha kwamba hilo katazo ni kubwa zaidi kuliko kama ungeambiwa usifanye kitu fulani. Maana ingekuwa kulisogelea, ungeambiwa usifanye, maana yake kulisogelea ingekuwa hakuna tatizo, lakini umekatazwa kulikaribia jambo chafu. Hii inaonyesha ni ablaghu minan nahyi an mujarrad fi'liha. Fa innahu, kwa sababu yatanawalu nahyi, katazo hili la kukurubia hili linakusanya katazo hili an muqaddimatiha, linakataza vile vitangulizi vya fawahisha, wa wasailaha, na zile wasail zake, taratibu zake, njia zake, almusilatun ilaiha, ambazo njia hizo mtu zinaweza zikamfikisha kwenye hiyo fawahisha, zimekatazwa zile. Naam, anaendelea kuwasomea mambo ambayo Allah ameharamisha. Anasema wala takrabu mala alyatimi, katika miongoni mwa mambo ambayo Allah ameharamisha, musikaribie mali za mayatima. Na hili nalo hakusema msile mali za yatima, akasema msikurubie, kwa sababu mkianza kuzikurubia mtazila hizo. Wala takrabu mala alyatim, wala msikurubie mali za yatima, illa billati, isipokuwa ukikuzikurubia uzikurubie billati, kwa jambo ambalo hiya ahsanu, lilokuwa ni zuri kwa ajili ya kutengeneza mali hiyo. Pengine unataka uifanyie biashara ili uikuze mali yake, billati hiya ahsan. Lakini pasi na hivyo, wala takrabu mala alyatima, msikurubie mali za yatima illa isipokuwa ukiikurubia billati, uikurubie mali hiyo kwa jambo ambalo hiya ahsanu, lililokuwa ni zuri zaidi, hatta yablugha ashuddahu, yani uichunge mali ile hatta yablugha ashuddahu, mpaka afikie baleghe yake. Shafikia baleghe, basi aya zimekuja babtalu yatama, sio kwamba umpe tu kwanza umjaribu. Fa in anastu minhu rushda, mkihisi kwamba huyu jamaa huyu mtoto naam yuko vizuri, fadfa'u ilayhi amwalahu, wapeni mali zao, msiendelee kuzikamata tena nyinyi. Sio tena mtoto maskini yuko vizuri mwenyewe anaweza kuchakarika vizuri tu, bado waendelea kuishika tu mali yake kwa sababu apata kudokoa dokoa. Hatta yablugha ashudda, mpaka akifikia baleghe. Wewe una usharia ya kuichunga mali yake, hatta yablugha ashuddahu, mpaka akifikia baleghe, usiile. Akishafikia baleghe sasa unatakiwa umpe, lakini kabla hujampa unatakiwa umtahini kwanza. Ndio anasema wabtalu liyatama, wajaribuni mayatima. Unampa kwanza kama 200,000, ambia hebu mwanangu nenda kachakarike chakarike kidogo na wewe. Halafu unamwangalia, je, vipi? Anakujia anakwambia, mzee bwana, nimekwenda kule jua kali kule nimechakarika, au nimekwenda kwa marikiti nimechakarika bwana, baada ya 200,000 ulizonipa nimepata faida, sasa hivi nina 500,000. Unajua jana, naam, sasa hivi ana akili vizuri. Mpe mali yake sasa, usiendelee kuwa nayo. Lakini umempa kwa kumpa 200,000 kwanza, kajaribu, unamjaribu vipi? Anakuja kuletea maneno ajabu ajabu, maana yake mzee nilikuwa na friend yule, manake si unajua mzee au sio? Na sasa yule akanambia hebu niazime kidogo, kwa hiyo ndo sina mie, kachukua. Unajua yeye bado sijatulia humu, bado usimpe mali yake, endelea kuikamata kwa sababu hana rushda. Naam. Wala takrabu mala alyatimi illa billati ahsan, msizikurubie mali za yatima illa kwa kile ambacho ni ahsan, ni kizuri zaidi kuikuza yani. Hatta yablugha ashuddahu, muendelee kuwa nayo kuihifadhi, hatta yablugha ashuddahu, mpaka afikie baleghe. Wa auful kaila, amri hizo na mkamilishe vipimo, wal mizana, na mezani, bilqisti, kwa uadilifu mzipime. Hatukubali lakini Wa auful kaila, kamilisheni vipimo, wal mizana, na mezani, bilqisti, kwa uadilifu. La nukallifu, hatuikalifishi sisi nafsa nafsi yoyote, illa usaha, isipokuwa kwa uweza wake. Usaha, kwa wasaa wake, yani kwa uweza wake, yani yale anayoyaweza. Wa idha qultum, na mnapoongea, hata ni mahakamani Iwe mitaani, faadilu, ongeeni kwa uadilifu vile ilivyo, zungumza vile ilivyo. Walau kana dha qurba, hata kama unaongelea kwa jamaa ambaye ni wa karibu sana nawe kifamilia, basi zungumza vile ilivyo. Pengine ndugu yako, mwanao, jamaa yako kafanya jambo na umelishuhudia kumfanyia mtu ambaye si jamaa yako, basi sema kwa uadilifu, hata kama ni wako wa karibu, sema kwamba ili jambo kafanya huyu mwanangu, huyu hahusiki na ili jambo. Vipi? Pepo twaipata si? Si twaona pepo ni kuja kuswali mazali, twaswali na twafunga Ramadhani mpaka sijida hapa ishafanyika. Unajua ndio taa tu ya kwenda peponi. Kumbe Uislamu ni zile muamalati. Weye kama kweli Muislamu wa kweli, basi ufikie hapa, ufikie wakati kwamba wewe unaweza kusema kweli hata kama dha qurba ni wakwako, jamaa wa karibu kifamilia kafanya jambo kumfanyia mtu ambaye si jamaa yako, basi wewe useme idha qultum fa'dilu. Mukizungumza zungumza kiuani kwamba jamani, ilikosa kwa kweli, huyu kijana wangu ndiye kakosea, ndiye aliyemfanyia kosa huyu kijana wa watu, lakini halafu muombe kama samani, muombe tu tusamehe, lakini sema kweli, sio kwa kuwa wako unapindisha maneno, hapana, hajafanya bwana, huyo huyo ndo mkorofi, halafu Allahu akbar, Allahu akbar, uko nyuma ya imamu hapa, Allahu akbar, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa vipi? Ingekuwa wamjua mkubwa wewe usingefanya hivyo. Sasa haya shekhe, tusidanganyane na makanzu yetu na makofia yetu ya bure tu boshani, lakini kimkuta mtu hii wa idha qultum faadilu hatuna. Shekhe mtaani, waifu kafanya kosa kumfanyia mwanamke mwingine wa jirani yako, kesi imekuja imekwenda kwenda pale, shekhe, kila mmoja akaa kwake, huyu atetea wake yeye na yule atetea wa kwake. Tuna watoto tumeozesha, zatokea kesi, twaletewa wazee mume aleta kesi au mke aleta kesi, kila mmoja atetea mwanawe. Lakini ni Waislamu, ukimtazama kwenye kitaji cha uso ana sijida kama fula nazi bado. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Kuna jaji mmoja, sijui kweli niliwahi kusikia, sijui kama kweli, simtaji jina, hapa hapa Zanzibar kuna jaji nasikia alimfunga mama yake. Mimi simtaji, na nyie kama mjua msimtaji. Watu wakasema sana mkorofi kweli, kwa kuwa kamfunga nani? Haikiwa kamfanya kosa kweli, alo ndio kwa kuwa mama yake asimfunge. Ndio hiyo idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, si ndio hiyo? Eti kwa kuwa wako mkosaji ndio tena wewe sheria upindishe kwa kuwa wako. Ukifanya leo unaonekana wewe mtu wa. Kuna mambo siku hizi sisi tumeyabadilisha bwana. Yaani imekuwa dini ukiifuata leo waonekana wewe huna hekima na yani hufai. Ndio kama hiyo ukisema wewe unataka ule uadilifu kwamba unakamatana na haki kwamba aliyefanya ovu ndio huyo ahukumiwe hata kama ni wa kwako, basi wewe ukiwahukumu wa watu kama wewe utaonekanwa sie. Na watu wasema hii ndugu yake, sasa kwa ndugu yangu. Na watu leo hawataki kuambiwa wakikosea. Jamii ya leo haitaki kuambiwa inafanyaje? Inapokosea haitaki kuambiwa. Ukiiambia basi wana kichochoro hutumia. Mwenyezi Mungu kasema bwana, waqula lahu qawlan layyina. Hata Firauna alisema Allah mwambie maneno laini. Sasa wewe bwana hujazungumza kwa maneno laini, ndio maana umekosea hekima. Wanakimbilia hukufanya nini? Hekima. Tupo. Hebu twende kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Anamwambia ya abati la ta'budi shaitana, si ndio? Hawe nenda leo kamwambie baba yako hivyo uone. Nabii Ibrahim aliposema hivyo yeye kafanya hekima eh? Au sio? Baba usiabudu shetani. Ha, nenda kwa mzazi wako aabudu shetani. Baba usiabudu shetani, mtume. Mtoto keshazidi, Amwita babake mshirikina, amwambia abudu shetani, na jamii yote itakuwa kinyume na wewe, kwamba umfanya tusi kubwa, kwanza ushamtukana mzee, familia yote itakutenga, na si familia mpaka jamii. Ibrahima ina maana alikosea, alimwambia ya abati la ta'budi shaitan, au sio? Si ya hekima yale. Si tukiyasema mtu akwambia hakuna hekima. Ni maneno makubwa mengi tu yalikuja. Mimi sijahifadhi, nyinyi mmehifadhi, mtaujua zaidi alimwambia vipi la ta'budu shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ikaendelea tena vipi? Na ababa mimi naogopa an yamasaka adhabu min arrahmani, isije ikakupata adhabu. Sasa mwambie baba yako leo shakuwa na akili yeye leo. Asema ananiogopea mie eti isije ikanipata adhabu. Fatakuna lishaitani walia. Au sio? Haya haya kama utayatumia wewe utamwambia mzazi, shekhe yatageuka, utaambiwa huna hekima. Kumbe hawatakiambiwa makosa yao. Kwa hiyo kichaka hajui kusema. Usikimbilie tukula haya ndio kaula layina zenyewe hizo. Hiyo Qur'ani sema kaula ndio kama hizo kauli layina pia. Siabudu shetani bwana. Kwani ukazunguruke huko kote? Upoteza muda bure. Naam. Wa idha qultum fa'dilu, mtakapozungumza zungumzeni kiuadilifu, kiusawa kabisa. Walau kana dha qurba, hata kama unazungumza na mtu ambaye yuko karibu naye kifamilia, sema vile ilivyo. Wa bihadillahi aufu, na ahadi za Allah mzitekeleze. Dhalikum wasakum bihi, hayo kwenu anakuhusieni Allah, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kukumbuka. Wala takrabu mala al-yatimi illa billati ahsan, msikurubie mali za yatima ila kwa kile kilichokuwa ahsan, kizuri zaidi, hatta yablugha ashuddahu, mpaka yatima afikie balighi yake. Wa auful kaila, kamilisheni vipimo, wal mizana, na mezani, bilqisti, kwa uadilifu. Ukienda dukani, si wataka uadilifu? Akikupimia nataka mchele, basi ikifika hapa mwambie shekhe, hapo ndo ishafika sawa sawa. Lakini unaambia bwana haijagonga, wataka ifanyeje? Mezani sina ndimi mbili zile. Wa aufu alkaila wal mizana bile bilqist, ina maana qist ni hapa, lakini ukipimwa hivyo wakubali we, wahama ilo duka kwanza. Na we kama ni qist ni mwadilifu kweli, ikiinama kwako basi mwambie shehe, umeniongezea bwana, punguza. Akikuruhusu yeye ndo kakupa sadaka hujaomba. Bilqist ikiinama ushamdhulumu. Kama lile polo lilikuwa na kilo 50, sasa likimaliza hapati 50 tena, zile anapata sijui 47, sijui kama zafika. Bilqist kwa uadilifu. Alqaila vipimo na mizani. Alqaila viko vya aina nyingi. Qaila viko vya kupima, viko vya makisio. Alqaila pia unaweza kupima kwa futi, sijui kwa mita, zote ni kaila. Kwa viroba, kwa pishi, kaila. Kwa makisio, kwamba bwana kazi yangu hii kiasi fulani nafanyisha. Tupo ni makisio. 20,000 kazi. Kwa muda gani? Kwa mwezi mmoja. Haya muda asubuhi mpaka saa 7. Si ndio? Utimize. Sasa we muda wa kazi saa 1:30 uenda saa 4. Kutoka 9:30 wewe watoka saa 5 kusharudi wewe kushatoka. Wasema ninapindua mie. Lakini mshahara wachukua kamili. Wewe wapunguza. Ndio ile alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun. Wanapopimiwa wao wanataka kamili. Mwambie wanapokea 300,000 ambaye 20 mpunguzwa ileo mkali. Lakini yeye wa idha kaluhum au yukhsiruna, yeye apunguza, hatimizi.
Swali, ala yadhunnu annahum ulaika mabuthun, hawafikiri kwamba iko siku watafuliwa hawa? Wewe wapokea kamili, bosi wako hakupunguzii mshahara mliokubaliana, lakini muda mliokubaliana wa kazi we huufanyii kazi, wapindapinda sana. Ukisema nenda kunywa chai, wanywa chai, ukala na cha mchana kabisa masaa 4, waambiwa kwanza kenda kunywa chai, kama kwamba kenda kuipika sasa hiyo chai. La nukallifu nafsan, hatuilazimishi nafsi illa usaha, ila kwa uweza wake. Wa idha qultum, na mnapozungumza, faadilu, zungumzeni kwa uadilifu, walau kana dha qurba, hata kama ni kwa jamaa wa karibu na wewe. Wa biahdi llahi aufu, na ahadi za Allah mtekeleze. Dhalikum wasakum bihi, hayo mmeusiwa kwenu kwa hayo, la'allakum tadhakkaruna, ili mupate kukumbuka. Wa harrama an tata'arradhu limali lyatim, pia imeharamishwa kuzivuruga mali za mayatima. Wa huwa alladhi, na yatima ni yule ambaye fakada abahu, aliyemkosa babake, kabla albulughi, kabla hajabaleghe, ndio anaitwa yatima. Illa, isipokuwa ukiikurubia, bima fihi salaha, uikurubie mali katika kile jambo ambalo litaitengeneza mali, wa naf'u lahu, na kuinufaisha mali, wa ziada, na kuikuza ile mali, kuikuza mali yake, hata yablugha, mpaka abaleghe, wa yunasa minhu rushda, na paonekano kwake kwamba kuna mwelekeo mzuri wa akili yake. Wa harrama alaikum tatfifa, na mmeharamishiwa kupunjana, fil kaili, katika vipimo, wal mizana, mezani. Bali yajibu alaikum aladla, bali kinakuwajibikieni kwenu uadilifu, fil akhdhi, katika kupokea, wala ataa, na kutoa. Ule uadilifu sio kwenye kupokea tu, kwenye kutoa tu na kupokea. Ndio nilosema kwamba na wewe ukizidishiwa useme hii usinizidishie. Aladlu fil akhdhi wal ataa, uadilifu katika upokeaji, upokee kile kinachokuhusu, wala ataa, na katika kutoa pia utoe unachotakiwa kutoa. Fil buyu'i wa shara, katika masuala ya kununua na kuuziana. La nukallifu nafsan illa taqatuha, hatuilazimishi nafsi ila kwa uweza wake. Fama la yumkin alihtiraza minhu, yale ambayo haiwezekani kujiepusha nayo, mina ziada, katika ziada, au nuksani, au kupunguza, fil makail, katika vipimo, wa ghairi, na katika mambo mengine, la muakhadhatun fihi, katika hayo haadhibiwi kwenye hayo. Yani kwenye mambo ambayo kwamba inatokezea mtu hawezi kujiepusha. Unaweza ukapima baadhi ya vipimo fulani, lazima kuna tokea kupunjana ambapo mtu hawezi kuepuka, hiyo inakuwa mtu haadhibiwi. La muakhadhatan fihi. Wa harrama alaikum an taqulu ghaira sawabi, na pia imeharamishwa kwenu kusema kisichokuwa ndicho. Fi khairin, katika fi khabarin, katika mahabari zozote, au shahadatin, au katika ushahidi, duna muhabati, muzungumze pasi na kupendelea karibi, mtu wa karibu, au sadiki, au huyo rafiki yangu. Wa harrama alaikum, na pia imeharamishwa kwenu nakdhu ahadillah, kutengua ahadi ya Allah, in ahadtumullah, pale ikiwa mmemuahidi Allah, au aqatum billahi, au mumefunga mkataba kwa ajili ya Allah. Bali yajibu alaikum alwafa bidhalik, bali inakuwajibikieni kwenu kutekeleza hilo. Dhalika almutaqaddim, hayo yaliyotangulia, amarakumullahu bihi, amekuamrisheni Allah kwa hayo, amran muakkada, amri iliyokuwa na msisitizo. Rajaa, amefanya hivyo kwa kutaraji, antatadhakkaru akibata amrikum, kwamba mnaweza mkakumbuka mwisho wa mambo yenu itakuwaje, kwamba mtakumbuka, je, nafanya hivi, je, lakini itakuwaje? Utapata kukumbuka. Wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii njia yangu imenyooka, haina mipindo mipindo. Fattabi'uhu, ifuateni. Wala tattabi'u subula, msifuate hivi vichochoro chochoro hivi. Fatafarraka bikum, hivi itakufarikisheni, an sabilihi, mutaiacha njia yake Allah. Dhalikum wasakum bihi, hayo anakuhusieni kwa Allah kwa hayo, la'allakum tattakuna, ili mupate kumuogopa.
Wa anna hadha sirati, na hakika hii njia yangu, njia kwa maana ya dini mustaqima, hii njia yangu maana dini yangu imenyooka. Fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, kwa maana dini hiyo. Wala tattabi'u subla, msifuate hivi vichochoro chochoro hivi vijinjia jinjia vidogodogo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufahamisha hii aya alichora mstari mmoja mrefu sana, alafu pembeni pembeni akachora na vistari vistari vingine, alafu akasoma yeye akasema, hadha sirati mustaqima, huu mstari ulionyooka, hii ndio njia ya Allah iliyonyooka, na hivi vistari vya pembeni hivi ndio subula, hivi ndio visubula vijinjia. Wa fi kulli subulin shaitan, katika kila kichochoro kuna shetani anawaita watu katika yale. Kwa hiyo wewe unatakiwa usifuate vichochoro, ufuate njia. Ni ipi? Ni dini. Dini ndiyo nini? Dini yetu sisi imekusanya vitu viwili, Qur'ani na Sunna. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ufuate hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu, yani ndio dini yangu. Dini ni Qur'ani na Sunna, fuateni hizo, msifuate vichochoro. Sijui kuna kauli, sijui kuna nani, sijui asema hivi, sijui kuna nani asema hivi. Hivi ndio vichochoro chochoro vingine hivi. Kukiwa na aya inasema hivi, hadithi inasema hivi, sahihi kabisa, tena huku usielekee sijui kuna nani kasema hivi. Hivyo ndio vichochoro, vitakupotezeni, vitakufanyeni fatafarraka bikum an sabili, vitakutenganisheni na njia. Ndio maana leo kuna farka kubwa, kila mmoja na farka yake, kwa sababu hatujafuata sirati llahi mustaqima, ambayo njia hiyo imekamata meno mawili, Qur'ani na Sunna. Tena hiyo Qur'an na Sunna yenyewe kwa mujibu wa vile walivyoifahamu wale waliotangulia, sio ufahamu wetu sisi, kwa sababu sisi leo tuna ufahamu wetu mwingine mpya. Mtu atakutolea jambo atakwambia hili hapa lafaa, tena atakupa aya linaloonyesha kwamba hilo lafaa, lakini wale waliotangulia wao aya hiyo wameijua, lakini hawajaona kwamba hiyo aya yaonyesha jambo hilo, maana wao hawajalifanya. Kwa hiyo ina maana kama hakulifanya wao hawakufahamu ufahamu wa kwamba hilo lafaa. Wao walivyofahamu ni kwamba hilo vipi halifai, ndio maana hawakulifanya. Sisi tuna ufahamu wetu lafaa na zuri sana, linakuwa hivi na ni katika dini. Hizo ndio hizo subula zenyewe, fatafarraka bikum an sabili, msifuate hizo. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo ambayo anakuhusieni Allah kwa hayo. Na jamani, usia una nguvu kuliko amri eh? Kisheria usia una nguvu kuliko amri. Yaani mtu kama atakwambia bwana we unakwenda mjini pesa yangu hii ninunulie suruali kwa mfano, au ninunulie kiatu, ninunulie, amri hiyo. Na yule mwingine akakwambia unakwenda mjini, bwana we hala hala bwana, nichukulie suruali bwana, hala hala bwana, shekhe nakuhusia usije nichukulie bwana. Sasa sijui vipi hapa. Yule alioamrishwa anaweza akenda asirudi nacho, akirudi, bwana wewe tuwezi kupitia kule, basi. Lakini shehe mtu kakusisitiza kakuhusia, shekhe nichukulie bwana, bwana nakuhusia nichukulie, maanake we fanya, piga ua garagaza hicho kitu ufanye. Usia una nguvu kuliko amri kisheria. Lakini kwa hiyo Allah hapa anahusia, anasema tena, imerejewa mara mbili mbili, tuliopita nyuma ya nyuma, wasakum bihi, anahusia kwa hayo, la'allakum tadhakkaruna, ili mkumbuke. Na hapa anasema sirati mustaqima fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarakum bi sabilihi dhalikum wasakum bihi, hayo anakuhusieni kwa hayo, la'allakum tattakuna, ili mupate kumuogopa. Ikiwa hamufuati hiyo njia hamwezi mkamuogopa Allah, sababu toka hamumjui eti. Wa harrama alaikum an tattabi'u, ameharamisha vile vile kwenu kufuata subula dhalali, hizi njia za upotovu, wa turkuhu, na njia vichochoro vyake hivi. Bali yajibu alaikum, bali inakuwajibikieni nyinyi ittibai tariqullah, kufuata njia ya Allah almustaqima iliyonyooka, alladhi la iwijaja fihi, njia ambayo haina mipindo pindo njia hiyo. Wa turku dhalali, na hizi njia vijiajia vya upotovu hivi, tuaddi bikum, vitakusababishieni nyinyi ila tafarruki, kufarikishana, kufarikiana, walbu'di an tariqi alhaqi, na vitasababisha kuwa mbali na njia ya haki.
Dhalika littibai litariqi llahi, huko kufuata njia ya Allah almustaqima iliyonyooka. Huwa alladhi wasakum bihi, wasakum Allahu bihi, ndiyo ambayo Allah anakuhusieni kwalo. Rajaa an tattaquhu, tena anakuhusieni kwa kutaraji kwamba mtamuogopa yeye. Kwa vipi mtamuogopa? Bimtithali ma amara bihi, kwa kufuata yale aliyoamrisha, wajtinabi ma naha anhu, na kujiepusha na kile alichokataza. Thumma ataina Musa alkitaba, kisha tulimpa Musa kitabu vile vile, tamaman, kilichotimia neema zake. Ala alladhi ahsana, tamaman, kilichotimia neema, kuko jile kukamilisha neema. Ala alladhi ahsana, kuja kukamilisha neema kwa yule aliyefanya vizuri ambaye ni yeye Musa. Wa tafsilan, na kitabu ambacho kimekuja kufafanua, likulli shay, kila kitu, wa huda, na ni uongofu, wa rahma, rehma pia, la'allahum biliqa'i rabbihim, ili kukutana na Mola wao, yu'minuna, waamini. Thumma ataina Musa alkitaba, kisha tukampa Musa kitabu tamaman, kukamilisha neema. Ala alladhi, kukamilisha neema kwa wale ambao ahsana, kwa yule aliyefanya vizuri ambaye ni Musa. Wa tafsilan, na kitabu ambacho kimekuja kufafanua, likulli shay, kila kitu, wa huda, na uongofu, wa rahma, na rehma, la'allahum, ili wao, biliqai rabbihim, kwa kukutana na Mola, yu'minuna, waamini, wakikisoma wataamini. Thumma ba'da al-akhbari bima dhukira, kisha baada ya kuelezewa yaliyotajwa, nukhbiru, tunaeleza anna, kwamba sisi a'taina Musa al-Taurata, tulimpa Musa Taurati, tamaman linni'ma, kwa ajili ya kukamilisha neema, jazaan, na hii tulimpa kwa sababu ya kumlipa, kulipa ni kilipo, ala ihsanihi, kwa wema wake, al-amala, kutokana ala ihsanihi al-amal, kwa kule kufanya vizuri matendo yake, wa tabyinan likulli shay, na kubainisha kila kitu, yahtaju ilaihi, wanachokihitajia, fi dini, katika dini, wa dalalatan ala alhaqi, na pia ni dalili inaonyeshia haki, wa rahma, na rehma, rajaa, kwa kutaraji, an yu'minu biliqai rabbihim, ili waamini kukutana na Mola wao yaum alqiyama, siku ya kiyama, fayastaiddu lahu, ili wajiandae kwa ajili ya kukutana naye, bil amali salihi, kwa kufanya matendo mema. Wapi? Haisaidi. Kwa hiyo wa hadha kitabu, kama Musa tulimpa kitabu, basi vile vile na hichi nacho Qur'ani ni kitabu vile vile. Anzalnahu, tumekiteremsha, mubarakun, hichi tena kimebarikiwa sana, fattabi'uhu, nanyi kifuateni, ndio hiyo njia yenyewe hiyo. Wattaqu, na mumuogope Allah, la'allakum turhamuna, ili mupate kurehemewa. Wa hadha kitabun, na hichi nacho ni kitabu, anzalnahu, tumekiteremsha, mubarakun, kimebarikiwa, fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, na mumuogope Allah, la'allakum turhamuna, ili murehemewe. Wa hadha alquranu kitabu, hii Qur'ani pia ni kitabu, anzalnahu, tumekiteremsha, kathirul baraka, chenye baraka tele. Kwa nini ina baraka tele? Lima yashtamilu alaihi, kwa yale yaliyokusanya ndani yake, minal manafi'i, kutokana na manufaa mbalimbali yaliyomo kwenye Qur'ani, dinia, manufaa ya kidini kwa maana ya kiakhera, wa duniawia, na hata ya kidunia. Fattabi'u ma unzila fihi, fuateni yale yaliyoteremshwa ndani yake. Wahdharu mukhalifatahu, tena tahadharini na kwenda kinyume na hayo yaliyoteremshwa. Rajaa, mufanye hivyo kwa kutaraji, antarhamu, wa kurehemewa, mtarehemewa. Inshallah, nahisi tuweke hapo, muda ushakwenda.